Kila kesi imekwisha.
Of Jesus. Every case is finished.
Amen.
Kila kesi imekwisha.
All cases are finished.
Kila kesi imekwisha.
All cases are finished.
Iliyokuwa inatukabili na masharti yake,
Na masharti yake
na kuifuta kabisa
akaifuta kabisa.
kwa kuipigilia msalabani.
Wote sema kwa kuipigilia msalabani.
By nailing it to the cross.
Katika maandiko utaona Yesu anapigiliwa wapi?
In scripture, you see Jesus
Msalabani.
Lakini maandiko haya yanatuambia sio Yesu alikuwa anapigiliwa.
is nailed at the cross. But these scriptures are telling us it was not Jesus who was nailed.
Katika ulimwengu wa roho, Yesu alikuwa anapigilia msalabani ile hati.
In the spiritual realm, Jesus was nailing that charge onto the cross.
Yes. Huko Kristo.
Huko Kristo, huko wapi?
Huko.
Huko alikokuwa anapigilia.
Ndio.
Watu walikuwa wanamuona Yesu anapigiliwa, lakini kuna huko,
People are seeing Jesus, but there is there.
Yes.
kulikuwa na huku tunamuona Kristo anapigiliwa, lakini huko watu walikuwa wanaangalia huku Yesu anapigwa, wanasema mwana wa Mungu anauawa, lakini huko kulikuwa na mchezo mwingine unaendelea.
You are here seeing that Jesus was nailed, but there, people are looking at here, Jesus was saying that the child of God but there, there was another play which were going on.
Nasema kulikuwa na mchezo mwingine Yesu anaendesha.
There was another game that Jesus was dealing with.
Kulikuwa na mahakama inaendelea.
There was another judgment which were continuing.
Wewe unaona ni misumari.
You see, Nero, the Bible says there was the scriptures of righteousness.
Bible inasema kulikuwa na maandiko ya hati, Yesu anayafuta.
Jesus was erasing them.
Ndio.
Damu inamwagika, inafuta kila mashtaka.
The blood was poured out, erasing all the charges.
Alafu huko Kristo
And there, Jesus
Ndio.
alifanya nini?
did what?
Aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu.
Ukisoma maandiko yanatufunulia Yesu alipokuwa anakufa msalabani, pale pale aliposema imekwisha, miamba migumu ilipasuka pa, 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 pa.
If you read the scriptures, they reveal to us. When Jesus was dying the cross, when he said it is finished, rocks and great rocks started to explode.
Pazia ambalo lilisimama kuambia watu hapa wanapita watu fulani tu,
And the curtain that stood to tell people, here, this and that will be
Ndio.
hapa ni makuhani tu, hapa ni viongozi fulani tu, hapa ni waheshimiwa fulani tu ndio wanapita hapa.
passing. Only the priests, only certain leaders, only the honorable so-and-so, they'll be passing here.
Baada ya Yesu kukata roho, pazia lilipasuka toka juu mpaka chini, kuonyesha kila mmoja hata nyumbani kwake ana uwezo wa kuingia patakatifu kwa patakatifu.
After the death of Jesus Christ, the curtain was ruptured from the top to the down, to show that everyone, even in their houses, they are able to enter at the holy in the holies.
Hakuna kesi tena
No cases anymore.
huko.
Yes.
There.
Matokeo yaliyotokea huku yalitokana na huko.
The results which appeared here, they come from there.
Acha kulia, anza kuamini.
Stop crying and
Acha kulia, anza kuamini.
Yes.
Acha kulia, anza kuamini. Acha kulia, anza kuamini.
stop crying and start to believe.
Ambia watu watatu, toka mahakamani, wewe umeshinda kesi.
Tell three people, come out of court, you've already won the case.
Wakolosai 2:14.
Colossians 2:14.
Akiisha kuifuta
Akiisha kuifuta
ile hati iliyoandikwa
ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, ilikuwa na hukumu zake,
ya kutushtaki kwa hukumu zake. Yes.
It had its own judgment.
Iliyokuwa na yes.
inatushtaki kila wakati.
It was
Tunatembea na mashtaka.
every time you walk with judgment, when you cry, when you stop believing,
Unapolia, unapoacha kuamini, maana yake unachukua mashtaka uliofutiwa unatembea nayo.
means you are taking all the charges that you erased and you walk with them.
Ile hati ya mashtaka iliyoandikwa ilikuwa imeandikwa.
It was written.
Watu wa Mungu mnielewe, yote yanayotesa watu yaliandikwa na vitu na maandiko yake.
People of God understand. Everything that afflicts people, they were written with its own writing.
Lakini Yesu alipokuja kwenye ile kesi iliyoandikwa akaifuta.
But when Jesus came, in that case that was written, he erased it.
Shida ni watu wa Mungu wanatembea kama wana kesi wakati kesi imeisha.
The problem is the people of God. They walk like they have cases while the case is already cancelled.
Wanalia kama wana kesi wakati kesi imeisha.
They cry like they have case while the case is already erased.
Na wengine kesi yako imeisha, wanakuambia saini hapa hati ya ushindi wako.
And others, their cases, they will tell you to sign here the document of your victory.
Umeshika kalamu unalia, badala ya kuweka sahihi kwamba nimeshinda, hati ya ushindi ndio hii, na mahali pa sahihi yangu nimeweka sahihi.
Instead of putting the signature to overcome, and And the place of my signature I've already signed.
Kila mtu una mahali pa sahihi yako ya ushindi, na mahali pa sahihi yako ya ushindi ni moyoni mwako.
Everyone have the place of the sign of victory. And in the place of their signature is in your heart.
Imani yako ni ushindi wako.
Your faith is your victory.
Imani yako ni mafanikio yako.
Your faith is your prosperity.
Imani yako ni utajiri wako.
Your faith is your riches.
Imani yako ni sahihi yako.
Your faith is your signature. Hallelujah, glory.
Sema napokea
I
Napokea
roho ya ushindi.
receive the spirit of victory.
roho ya ushindi.